Kinara wa chama cha Maendeleo Chap Chap na gavana wa Machakos Alfred Mutua leo amegura muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, hatua yake ikizua tumbo joto katika muungano huo.
We are convinced and I am convinced that the best team to transform Kenya is Kenya Kwanza, and the best leader to free us from the yoke of poverty is one Dr. William Ruto.
Mutua alitangaza kuwa amejiunga na muungano unaoongozwa na naibu rais William Ruto wa Kenya Kwanza, akifichua kuwa mkataba baina yake na Ruto uliwekwa saini Jumapili usiku.
And unlike in Azimio, I have the copy of the document that I signed. Hawakunificha na nilipatia kopi yangu mwenyewe.
Haya yanajiri baada ya Mutua kulalamikia udanganyifu katika muungano wa Azimio.
After signing the document, wakaanza kutu exclude. Tunasikia vitu imetangazwa gazetted. Nasikia vitu imetangazwa meetings. Nasikia we are party, all the parties naulizana, umeona? Mimi nimeona kwa TV. Umesikia? Nimesikia kwa magazeti. Watu wanakuambia, Azimio nasikia mnafanya hivi. Tunafanya nini? Oh, umesikia wapi? Kwa gazeti. And we are supposed to be inside.
Mutua alikuwa mkosoaji mkubwa wa naibu rais, sasa akigeuka kuwa rafiki wake wa kisiasa.
Regardless of what people say, he's a good man. And I believe that he will change this country so that it does not matter who your father is, who your mother is, which tribe you come from, or where you are born.
Akimkaribisha Mutua, naibu rais William Ruto amesema muungano wa Azimio umejawa na matapeli wa kisiasa. Hata hivyo, mkurugenzi mkuu wa Azimio Raphael Tuju amepuuzilia mbali adhari ya kujiondoa kwa Mutua kutoka muungano wa Azimio, akisema ni bayana ya kuwa Mutua alianzisha mazungumzo na Ruto hata kabla ya kujiunga na Azimio.
They know what they signed because they read what they signed. And if you can tell me that you signed something and you don't know what you signed, then where's the problem? The problem is with you who signed what you don't know. And that document is with the Registrar of Political Parties and it's public document.
Wandani wa Kenya Kwanza wamedai vyama kadhaa huenda vikagura Azimio wiki hii na kujiunga nao, huku mchakato wa kusaka wagombea wenza wa urais ukifikia kikomo wiki hii. Giverson Maina, K24, Nairobi.